Jambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Samahani, sauti yangu imegwara na gwara gwara kama nina homa kutokana na vumbi. Unaona nini katika picha hiyo? Haya, ukiendelea kufikiria, nataka tufanye swali la dondoo kutokana na riwaya ya Nguu za Jadi kama ifuatavyo. Alijiona kama aliyeangukiwa na nyota ya jaha, akawa kukimbilia na kugwia pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga. A. Tambua muktadha wa dondoo. Alama 4. Changanua mtindo wa dondoo hili, alama 2. Alafu fafanua ukweli wa kauli hizo. Haya ni maneno ya mwandishi, anamrejelea Cheiya ambaye alikuwa anapenda hela kutoka kwa Mashauri na babake ambaye ni Sagilu. Mahali alikuwa ametoka katika mji wa Msikwawa, ameweza kusoma na kuhitimu, amepata kazi na hivyo akawa katika shughuli za hapa na kule. Changanua mtindo, kuna mdokezo pale, aliangukiwa na nyota ya jaha. Kuna dukuduku, alama ya dukuduku, kwa hivyo kuna mdokezo kumaanisha kwamba kuna maneno ambayo yameachwa. Angukiwa na nyota ya jaha kumaanisha kwamba hiyo ni nahau kwa maana ya kuwa na bahati njema. Alafu kuna tashbihi, kugwia pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga. Na kugwia inamaanisha kukamata, kushika au nata au nasa ama kuangukia. Tunaona alikuwa anakimbilia zile pesa na kuzishika, hakuwa anakataa. Haya, ukweli wa kauli hiyo unadhihirika ifuatavyo. Anabadili mkondo wa maisha baada ya kuhitimu na kupata kazi iliyomhakikishia maisha. Pia kumpenda Mashauri kwa kigezo cha pesa, mradi apige teke uhitaji wake. Kukubali usuhuba wa baba mkwe ambaye ni Sagilu ili afaidi zawadi za bei ghali ambazo alikuwa akizitamani. Na alifanya hivi bila kujali kuwa analisaliti penzi la Mashauri. Hajui hizo zawadi alizokuwa akipewa ilikuwa ni mtego. Kumbuka unapotaka kumshika labda ni kuku ili umchinje, unatumia mtego, unamnasa ukitumia hata punje labda za mahindi. Haya, pia tunaona anakuwa katili anapokubali Mtemi Lesulia kumtuma kumuua Lonare kwa kutia kinywaji sumu kwenye kinywaji chake Lonare. Na ananaswa na pesa, alikuwa amesha tambulishwa na Sagilu kwa marafiki zake, na marafiki za Sagilu mmoja wao alikuwa ni Mtemi. Kutokana na ule ulimbo wa pesa, basi ikawa Cheiya yu radhi kwenda. Alafu kutohisi vibaya Sagilu alipomchukua na kumtambulisha kwa rafikize bila kuwaambia Cheiya alikuwa nani kwake, mradi angekunjuliwa mikono iliyosaki pesa. Kwa kawaida wanawake ni watu wenye wivu haswa, tuseme hata si wanawake, binadamu tu, kila mtu utaka kutambulishwa, ajulikane, ujinasibishe na mtu fulani. Hivyo unapopata kwamba mtu anakutambulisha na ajinasibishi nawe, unashangazwa. Lakini unaona Cheiya hana shida, mradi atapewa pesa, atapewa zawadi za bei ghali ambazo alikuwa akizitamani. Pia kumdanganya Mashauri kuwa alikuwa kazini ilhali alikuwa hoteli ya Satan. Alikuwa amenaswa na ulimbo wa pesa.
Kuliko kwenda kazini ambapo alikuwa amesomea uuguzi. Afadhali kuwa nini? Kwenda hoteli kufanya anasa. Pia kuleweshwa na kumiminiwa zawadi pamoja na pesa, hivi kwamba hajali Sagilu anapomkaribisha hoteli ya Saturn kwa mazungumzo ya faragha. What is this that is done in private? Na tunaona alikuwa amenaswa kupelekea uzinifu. Na jambo la mwisho tunaona akiandamana na Sagilu kwenda starehe na anasa kule mjini kutokana na utashi wa anasa na burudani. Mwanzoni angemwambia Mashauri nimeenda na baba kule, lakini sasa hawaendi. Kufikia hapo nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Uweza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nakumbuka kwamba swali hili linaweza kuja kama la insha alama na 20. Kwa lazima uwe na utangulizi, mwili kisha hitimisho.